Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ameweza kutupa kibali kuwepo mahali hapa. Hii ni Command Your Day ambayo tunakutana kila siku kuweza kuiamuru siku yetu na kwenda sawasawa na vile ambavyo tunatamani na vile ambavyo italeta utukufu mbele za Mungu. Upo na mimi mwalimu wa neno la Mungu, ninaitwa Rehema Kassian, na siku ya leo ninatamani nikwambie tu kwamba linda moyo wako. Linda moyo wako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 4, tutasoma mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Neno la Mungu linatuambia linda moyo wako kuliko yoyote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mtu wa Mungu, watu wengi wamekuwa wakikutana na changamoto kwenye maisha tunayoishi sasa hivi, na wanapitia shida nyingi sana kwa sababu wameshindwa kulinda moyo. Biblia imetuambia kwamba tuulinde moyo kwa sababu huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Manake utakaposhindwa kuulinda moyo wako, kuna mauti unaita na kuivuta kwenye maisha yako. Utakaposhindwa kuulinda moyo wako, kuna namna unaruhusu vitu kufa au kupoteza uwezo wake kwa sababu tu umeshindwa kuulinda moyo. Moyo ndio ambayo unaachilia chemchemi za uzima kwenye kila kitu ambacho wewe unakifanya. Na sasa watu wengi wamekuwa wakitunza vitu moyoni ambavyo vinawapa shida. Watu wengi wamekuwa wakitunza mizigo na hasira moyoni ambazo zinaleta shida. Tuzungumze tu pia katika hali ya kawaida tu ya mwili. Labda watu wasije wakasema kwamba tunaenda rohoni sana. Hapana, tuzungumze tu katika hali ya kawaida. Angalia mtu ambaye yuko na stress, alafu angalia mtu ambaye hana stress. Jaribu kuwalinganisha hawa watu, utaona utofauti ambao upo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja ameweza kuulinda moyo, lakini kuna mwingine ameshindwa kuulinda moyo. Na ndio maana kadri siku zinavyoongezeka, reti ya watu ambao wanaumwa mioyo, wana pressure imekuwa ni kubwa, kwa sababu watu wameruhusu shida mioyoni, kwa sababu watu wameruhusu matatizo kwenye mioyo yao, hali ambayo inasababisha mpaka wanapata magonjwa. Na moyo ambao umeshindwa kulindwa ni moyo ambao huwa hauna furaha. Namna ambavyo unashindwa kuulinda moyo wako na kuutunza, hauwezi kuwa na furaha. Na unapopoteza furaha, hata uwezo wako wa kufanya mambo ya kawaida utapotea. Kiwango kikubwa cha kufanya majukumu kitashuka kwa sababu hauna furaha. Lakini ukirudi kwa yule mtu ambaye moyo wake una furaha, ameweza kuulinda moyo wake, lazima hata mambo yake yatakuwa yanachanua. Lazima ni mtu ambaye atakuwa na afya njema. Lazima ni mtu ambaye atakuwa anafanya vitu katika kiwango kikubwa kwa sababu ameutunza moyo wake, ameulinda moyo wake, na hivyo ule moyo unaachilia chemchemi ya uzima. Na hivyo ule moyo unaruhusu yeye kufanya vitu katika kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pia nikukumbusha asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, kuna watu ambao wametunza na kubeba maumivu mioyoni mwao, hali ambayo imefanya wawe wadhoofu na kuwa wanyonge, wametoka kwenye mstari kwa sababu ya kutunza maumivu katika moyo. Lakini nikukumbushe kwamba neno la Mungu linatupa condition ya kwamba ili Mungu akusamehe lazima na wewe usamehe. Sasa kuna watu ambao wamebeba maumivu, wamebeba watu moyoni. Alinifanyia hiki, mimi siwezi kumsamehe. Alinikosea hivi, siwezi kumsamehe. Alichukua pesa zangu, siwezi kumsamehe. Alifanya hiki, siwezi kumsamehe. Unapofanya hivyo, unajifungia pia baraka au neema ya wewe pia kusamehewa na Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, hakuna mtu ambaye yuko perfect, hakuna mtu ambaye hakosei. Lakini sasa kumbuka kwamba unaposogea mbele za Mungu na wewe kwenda kuomba msamaha, hautopata ule msamaha kwa sababu Mungu ameshatoa condition. Unajiuliza ni wapi? Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Marko, Marko mtakatifu ule mlango wa 11. Marko mtakatifu mlango wa 11 na kwenye ule mstari wa 25.
Marko Mtakatifu 11 ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa mna neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Ukisogea pale mstari wa 26 anasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Mtu wa Mungu, ili usamehewe lazima na wewe usamehe pia. Ili Mungu afute dhambi zako, lazima na wewe ufute makosa ya wengine. Lakini sasa watu tumeshindwa kufanya hivyo. Watu tumeendelea kutembea na maumivu moyoni. Watu tumeendelea kutembea na shida mioyoni. Watu tumeendelea kubeba watu mioyoni. Kwa nini umbebe mtu kiasi cha kujikosesha mbingu? Kwa nini umbebe mtu kiasi cha kukosa neema ya kusamehewa na Mungu? Ni lazima usamehe ili Mungu pia akusamehe. Ni lazima uachilie vitu ili Mungu pia aweze kufanya kazi pamoja na wewe. Sasa unakuta kosa amefanya mtu mwingine, halafu unajilaumu wewe. Kosa amefanya mtu mwingine, unajilaumu wewe. Kwa nini? Haipaswi kuwa hivyo. Unachopaswa kukifanya kama mwana wa Mungu, kama mtu aliyeokoka, kama mtu mwenye hofu ya Mungu, unapokosewa, unapotendewa ubaya, samehe, ili pia hata na wewe utakapokosea, utakaporudi mbele za Mungu, Mungu pia aweze kukusamehe wewe. Tunatembea na maumivu, tunatembea na mizigo mioyoni, kiasi ambacho kimerudisha nyuma uwezo wetu. Wala Mungu hapendi hiyo hali. Mungu hafurahii. Jifunze kusamehe, mtu wa Mungu. Jifunze kuachilia vitu. Na kadri unavyouachilia moyo wako ndivyo ambavyo unaruhusu mema ya kufuate. Unavyoachilia wengine ndivyo ambavyo Mungu pia unampa urahisi wa kuachilia. Unapomfuata Mungu na kumlilia Mungu, nimekosea hapa, ninahitaji kusamehewa, ninahitaji kutakaswa na wewe, anarudi kuangalia wewe unasamehe wengine, kwa sababu Mungu huwa analiangalia agano apate kulitimiza, na neno la Mungu huwa ni kweli na amina. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Marko ametuambia kama ninyi hamsamehe makosa yenu, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kusamehe, ni lazima ujifunze kuachilia. Acha kutunza watu moyoni, acha kuweka mizigo moyoni. Utambeba mpaka lini? Alafu unahangaika naye hata muda hana, alafu uliyembeba hata kuwaza hawazi, lakini uliyembeba hafikirii chochote kuhusu hilo. Kwa nini wewe uendelee kuteseka? Kwa nini uendelee kupata shida? Achilia, upe moyo wako nafasi, uruhusu moyo wako uweze kusema vizuri na Mungu. Ni lazima usamehe ili Mungu akusamehe pia. Linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda, kwa sababu huko ndiko ambako zinatoka chemchemi za uzima. Na bahati mbaya siku hizi watu wamekuwa wanaishi kwa namna ambayo mionekano ya nje inaonekana iko safi kabisa, lakini ukiangalia ndani yao ni watu ambao wanapitia changamoto, ni watu ambao wana maumivu makali. Mtu yuko tayari kukuonyesha smile akikutana na wewe, lakini pata muda, kaa naye, zungumza naye, mchimbe, zungumza vizuri na yeye, utaona namna ambavyo ana maumivu, utaona namna ambavyo anatembea na unyonge moyoni, lakini anajitahidi kuonyesha tu lile tabasamu la nje, maisha yaende, watu wasielewe kile anachopitia. Kuna watu maisha yao ya nje yanaonekana kuwa ni sawa kabisa, lakini ndani roho zao zimeteseka, ndani roho zao zina shida. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu moyo wako unapokufa, moyo wako unapozimia, jua hata mwili wako utakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo inaamua ni namna gani tuweze kufanya. Mioyo inaamua tufanye kwa kiwango gani. Kwa hiyo kama utashindwa kuulinda moyo wako na ukaruhusu uweze kuzimia, kama utashindwa kuulinda moyo wako na ukaruhusu uweze kubeba maumivu, kuna viwango utapoteza, kuna neema utaipoteza, kuna misamaha utaikosa, kwa sababu tu umeshindwa kuulinda moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Yaani fanya yote, lakini ukiona kuna kitu ambacho kinaachilia au kinaweka alama za kuweza kuharibu moyo wako, jitenge nacho mbali, kwa sababu mauti itaanzia moyoni, lakini baadaye itatoka mpaka mwilini. Mauti itaanzia ndani, lakini baadaye itaonekana nje.
Mauti itaanzia ndani, lakini baadaye matokeo yake yatakuja kuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ili tusifikie huko, ili tuweze kutunza zile chemchemi za uzima, ni lazima tulinde mioyo ya kwetu. Linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuwa tena pamoja na mimi kwenye kipindi cha leo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakutamkia neema ya Mungu iende pamoja na wewe. Unapoianza siku ya leo, Mungu atembee pamoja na wewe. Baraka za Mungu ziambatane pamoja na wewe. Na zaidi sana uweze kupewa neema. Tukutane tena siku ya kesho. Mungu akubariki, uwe na siku njema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.